Mwalimu, hongera kwa matokeo kwa maana ya alama tatu. Mechi yenyewe kiujumla ilikuwa namna gani?
Mechi ngumu kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba unapocheza na timu ambazo ziko mwisho kwenye ligi huwa zinakuwa zina shida kidogo. Wanakuwa na mpango wao wa kuzuia kufungwa. Kufungwa utafunga, lakini watazuia kufungwa, na wanataka kufunga utafunga magoli machache. Sasa kiufupi ni kwamba ligi inakuwa ngumu kwa sababu resi yake ni ya watu kuwa na magoli mengi. Isipokuwa alama tatu kwa cha msingi nataka alama tatu ambazo tumefanikiwa kupata. Nashukuru, na raundi ya kwanza tumeshamaliza kwa ushindi, tunajipanga kwa ajili ya raundi ya pili.
Kwa kipindi cha kwanza timu yako ilionekana kutengeneza nafasi nyingi sana kwa washambuliaji, lakini imekuwa changamoto wao kuweza kuzitumia. Umeliona hilo, lakini kipindi cha pili ukalifanyia kazi. Nini ambacho ulizungumza nao baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Mazungumzo yako mengi, lakini ni kwamba watoto walikuwa na haraka kutaka kufunga magoli. Kwa hiyo inabidi ukaambiwa watulie kidogo, kwa sababu ili upate goli mbili au tatu lazima ianze na moja. Kwa hiyo ni kwamba lazima tuwaambie watulie kidogo, watengeneze mipango ya kufunga, sio kuwa na haraka. Kwa hiyo kuwa na haraka kutaka kufunga, lakini ikawa shida. Lakini nafasi kama timu imetengeneza nafasi, kama ulivyosema, imetengeneza kutosha. Namna ya kufunga hilo ni jambo la kulitengeneza taratibu, na taratibu wake wa kulitengeneza. Kama hivi tunakwenda kwenye off season, tutaendelea kulifanyia kazi jambo hilo.
Alama 20 sasa amefikisha kwenye msimamo wa ligi ya wanawake. Resi yenyewe ya kuelekea kwenye ubingwa unaionaje?
Race ni ngumu, race ni ngumu, lakini kama nilivyowahi kusema mwanzo kwamba mimi timu nimechukua katikati. Kwa hiyo kwenye race za ubingwa najaribu kufukuza watu ambao wako juu, lakini wakipotea nachukua, isipokuwa mimi siwezi kutangaza kwamba naweza kuwa bingwa moja kwa moja. Isipokuwa wakiteleza nitachukua, kwa sababu hata mimi niko jirani na wao.
Sawa sawa. Shukrani.
Asante.